Ukitaka ushahidi, baba mtu hufanya video na binti yake. Ukitaka ushahidi, mume wa mtu hufanya video na mkewe kabisa. Ukamwona mke mara unaona midevu imetoka. Wewe ufai, huna mpango, alafu wewe maneno mengi, umma umepotea, wewe ndio sababu ya umma kupotea. Ikhwatal iman, khutba yetu ya leo kwa unwan almutashabbi'una, au kwa lafdhi nyingine at-tashabbu'. Nini maana ya at-tashabbu'? Na dini yetu tukufu imezungumza nini kuhusiana na at-tashabbu', na ni kina nani wenye tabia ya at-tashabbu', na hatari ya mtu kuwa na tabia hii ya at-tashabbu'. Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imezungumza nini? Ningependa usikilizaji wa hali ya juu, kwa sababu tuzungumza jambo ambalo liko katika waqi', jambo ambalo limeenea katika mujtama, na kwa vifungu hivi ambavyo tutavitaja tutakuwa ni wenye kushangaa kama nilivyoshangaa wakati ninapoandika khutba hii, ya kuona ya kwamba ni kweli dini yetu ya Kiislamu haikubakisha lolote ambalo ni la kheri isipokuwa imeiangazia. Na dini yetu ya Kiislamu hakuna lolote ambalo ni la shari na ni ovu isipokuwa dini yetu imekuja kutahadharisha. At-tashabbu, tuelewe kwanza kwa mujibu wa wanazuoni katika kutafsiri hichi kilma, ili mbele ya khutba tukikitaja kwa sana tashabbu tashabbu, itakuwa tushafahamu nini maana ya at-tashabbu. Wanazuoni wanasema tashabbu fil asli kwa maana at-takalluf, ni mtu kujikalifisha jambo, ana lazima awe nalo na hana, lakini ana lazima aonyeshe watu kwamba yeye lile jambo analo. Wakadhalika yustamalu bimaana at-tashabbuhi, neno la at-tashabbu linatumika kwa maana ya mtu kujifananisha na watu fulani na hafanani nao, basi tu ana lazima auonyeshe ulimwengu kwamba mimi ni kama kina fulani. Tumeelewana jamani? Wa min hadha almaana alakhiri, maana hii ya mwisho ya kwamba meaning ya hili neno ni mtu kujifananisha, istuira litahalli bifadilatin au zinatin lam turzaq, ina maana ni mtu kujipamba na ubora, na mtu kujipamba na mapambo fulani, na mtu kujipamba na cheo fulani, na mtu kujipamba na muonekano fulani ambao kiuhalisia hana hicho kitu. Ndio maana ya atashabbu. Nadhani kwa tafsiri hii ndogo tushafahamu neno tashabbu. Sasa hii tabia hii, hadhara shari'u, sheria yetu tukufu ya Kiislamu imekuja kutahadharisha kwa watu wenye tabia kama hii. Kwenye hadithi ya Bukhari na Muslim, an Asmaa radhiyallahu anha asema anna mra'atan, mwanamke mmoja kaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innali dharra, hakika mimi nina mke mwenza. Usitoke kwenye maudhui ukasema mbona tumekwenda kwenye uke wenza, ndio twaja kwenye neno tashabbu lilipotoka. Amwambia ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Mungu, inna li dharra, mimi nina mke mwenza, yani mimi wa pili, yeye wa kwanza, au yeye wa kwanza, mimi wa pili.
Suala ya Rasulullah, nakuuliza, fahal alayya junahun, nitakuwa mimi nina makosa, in tashabba'tu min zawji ghaira alladhi yu'tini, ikiwa nitamuonyesha mke mwenza kwamba mimi ni bora. Ubora kivipi? Nimuonyeshe mimi napewa pesa zaidi kuliko wewe, nimuonyeshe nyumba yangu ni nzuri kuliko yako, nimuonyeshe mimi napendwa zaidi kushinda wewe, nimuonyeshe mimi nafanyiwa zaidi kushinda wewe. Lakini ya Rasulullah, ghaira alladhi yu'tini, lakini uhalisia ni kwamba mme wangu haniangalii. Mambo ya ukewenza, au sio? Wenye mathna wakisikia hivi huwa washaelewa wenyewe na kusudia nini. Kila mmoja ataka kumuonyesha mwenzake namna yeye ni bora kuliko mwingine. Lakini sasa angalau iwe ni ukweli, wewe ndiyo umemtia mkononi yule mume, hata ukielezea waelezea jambo ambalo liko. Sasa huyu atakaruhusa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa nitaonyesha watu nimuonyeshe na mke mwenza kwamba mimi ni bora, japo mimi ndio hata shilingi 10 sipewi, itakuwa nina makosa ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamjibu, almutashabbi'u bima lam yu'ta, mwenye kujiweka mbele ya watu kwa jambo ambalo hana, kalabisi thawbi zurin, ni kama mtu aliyevaa nguo ya uongo. Yani ni kama aonyesha watu picha nyingine na uhalisia ni mwingine. Muttafaqun alayhi. Kwa ufupisho hadithi haifai mama, hufai wewe kumuonyesha mwenzako kishindo na wewe mwenyewe kumbe ndiye mwanamke unayeteswa kuliko wote. Haifai kufanya hivyo. Imamu Nawawi asema katika sherhe yake ya Muslim, wa maanahu, maana hii hadithi, an yudhhira, ni mtu kudhihirisha, annahu hasala lahu fadhila, ya kwamba yeye ana ubora fulani, walaisat hasila, lakini kumbe ukweli wa mambo ni kwamba hana lolote. Tabia ya atashabbu kwa mujibu wa hadithi ya Asma ni tabia mbovu, ni tabia isiyokubalika, ni tabia iliyokatazika katika sheria yetu ya Kiislamu. Tunataka kusema nini katika khutba ya leo? Tunataka kusema ya kwamba hii tabia ya atashabbu ndiyo iliyoenea katika mujtama umuman na hususan zaidi katika social media. Tashabbu imeenea, kila mmoja ataka kudhihirisha yeye yuko hali fulani na sivyo alivyo. Kila mmoja ataka kujiweka kwenye upande fulani na uhalisia sivyo alivyo. Kullu wahidin minhum, kila mmoja katika hao, yatashabbau bimahmadatin lahu minan nasi laysat fihi, atakatua apate sifa kwa watu, apate comment za watu, apate like za watu, apate viewers za watu, kwa jambo ambalo tukija kwenye uhalisia sivyo yeye alivyo. Hapa nitapiga mifano ili nifahamike zaidi. Tukianza na tashabbu iliyoko kwa wasomi, talabatu ilmi wenzangu, tashabbu bisarqi kalami al-akharina fi wasaili al-i'lam, mtu kuiba maneno ya msomi mwingine katika social media, wayansibu hali nafsihi, kisha akajitegemezea kwamba yale maneno ni yake, lakini uhalisia si yake. Na pia akakosa kutuambia mwisho wa mazungumzo ya kwamba haya maneno ninayatoa pahali fulani, haya maneno ni ya mtu fulani, asiseme, akazungumza tu ili mradi tu macho ya watu, akili za watu ziende kwake. Achana na yule kijana, ni msomi. Umejuaje? Tumemuuliza swali. Waweza kuuliza swali sasa, ngoja kidogo, kaingia chooni, ukatoa Google, Ukaangalia, kisha ukitoka sasa ulizeni ilikuwa mwasemaje pale. Sasa ushayaona katika social media, pengine ni Ibn Baz, pengine ni Ibn Taymiyyah au wasomi wengine. Basi haya tuambie, masala haya mimi naona Ibn Baz anasema hivi, haya wajua yategemea kama kuna ile aya, manake sasa afanya sherhe kwamba ni yeye ile elimu yatoka kwake. Hadha min atashabbu, ni mtu kujitaka kujiweka kwenye daraja fulani ambayo bado hajafika. Sikiliza wasomi ambao ni wasomi kiuhalisia, hata sisi wenye kuchendekeza na kubahatisha wasomi. Al-Imamu Al-Qurtubi katika muqaddima wa tafsiri yake asema, wa sharti fi hadha alkitabi, masharti yangu katika kitabu changu cha tafsiri, idhafatul aqwali ila qailiha, kwenye hichi kitabu masharti yangu mazungumzo nitayategemeza kwa aliyesema, wal ahadithi ila musannifiha, na hadithi nitataja nilipoitoa. Kwa nini? Fa innahu yuqalu, kwa sababu kwa semwa, min barakatil ilmi, baraka ya elimu, an yudhafa alqawlu ila qailihi. Ukitaka kubarikiwa katika elimu, ewe mwanafunzi mwenzangu, tegemeza maneno kwa muhusika aliyosema. Ikiwa Qurtubi ni msomi, msomi na nusu, lakini asema kitabu changu kauli ya yoyote nitasema hii ni kauli ya fulani. Kwa nini wewe thanawi na jamia ama na mutawasit, kwa nini wewe usiseme hayo maneno umeyatoa wapi? Wataka kuonyesha watu kwamba wewe ni msomi sana, umekusanya ilmu alhadith na ilmu ya usulul fiqhi, kumbe huna lolote ujualo wala huna chochote ulichoandika, huna lolote. Masifa mengi. Talabatu ilmi, hili ni letu. Tashabbu imeanza kwetu sisi, mtu kujifananisha na kutaka kujieleza kwa watu kwamba yeye ni msomi, lakini uhalisia si msomi. Atashabbu thani, an-naw'u thani katika njia ya tashabbu ni tashabbu katika alkaram na kuwapa masakini na mafukara sadaka, kisha ukajitangaza na ukaonyesha watu kwamba we ni mtoaji sana, una roho ya imani, mali yako yote wewe umeamaliza kwa maskini, malori yakitoka hili limeingia hili, basi iwe ni ukweli ni wewe. Aonyesha watu tu kwamba yeye ni mkarimu, kumbe wahia laysat min malihi, si katika mali yake, wa innama hiya min amwali almuhsinina, ni mali za wahisani wamempa. Ustadhi, ndo kuna kijiji fulani kina shida, haya tukua hizi bandali au tukua magunia haya michele peleka. Sasa ukipeleka waambie watu za fulani, na kama mwenyewe hataki kutajwa waambie hizi za mpenda kheri, mwenyewe hataki kutajwa, mimi ni amana nimepewa nifikishe. Usiifungue mbavu na mashikio kama spika za msikiti. Tumeelewana vizuri? Ikawa wataka kuonyesha watu ya kwamba wewe ni mtoaji, angalia namna magunia ya michele hii na bandali za unga namna zinavyoteremka, Basi ukaambia watu pale warekodi. Ibn Taymiyyah asema falmuhsinu ilaihim, mwenye kuwafanyia ihsani maskini, alaihi an yabtaghi bidhalika wajha Allahi, ni juu yake atafute radhi za Mungu. Wala yatluba min makhluqin la fi dunya wala fi akhirah, asitafute kwa watu hapa duniani wala akhira, asitafute chochote kile, asitarajie, kama alivyosema Mungu, innama nut'imukum liwajhi llahi, sisi tunawalisha na tunawasaidia kwa ajili ya Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala hatutaki kushukuriwa. Tumeelewana? Hawa ndio wema.
Na hawa ndio walio wenye kutoa kwenye daraja ya kwanza, namba ya kwanza, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kisha Ibn Taymiyyah akataja jambo litakuwa geni kwetu, lakini madamu ni kauli iko kwenye kitabu cha Majmu'ul Fatawa juzuu ya 11 ukurasa 111. Asema Ibn Taymiyyah kwenye hii aya, innama nut'imukum liwajhi llahi wa man talaba minal fuqara'i, yoyote atakayewasaidia maskini kisha akataka kwao adduaa wathana, akataka dua ama akataka kusifiwa, kharaja min hadhihi alaya, itakuwa ametoka kwenye hii aya. Umeona raha ya usomi huo? Sasa la kusifiwa liko wazi, yani mwenye kutaka sifa kila mmoja ajua, ukitaka kusifiwa waharibu. Lakini kumbe Ibn Taymiyyah tuongezea, wa man talaba min alfuqarai ad-du'a, atakayewataka maskini wamuombee dua baada ya kuwasaidia, huyu haingii kwenye hii aya kwamba innama nut'imukum liwajhi llahi. Mwambia shika shekh, wallahi shukran bana, sijui nikulipeni, si chochote bana, mimi nataka dua tu, mimi nataka dua tu. Ushatoka kwenye hii aya. Limadha? Kwa sababu kumpa kwako kuna kitu umekitaka kiregee kutoka kwake. Muate akuombee mwenyewe, labda ave nchwana, lakini yoyote unayemsaidia bila shaka atakuombea, au sivyo? Si lazima umwambie nataka dua, ili tuhifadhi hii innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tukirudi katika tashabbu, umepewa bidhaa ugawanye, imma an taskuta, imma unyamaze, au an taqula inna hadhihi sadaqat min fa'ili khairin, ama useme sadaka hizi ni za wapenda kheri ndio waliofanya. Ama an yadda'iya kadhiban annaha minhu, ama kudai uongo kwamba nzake zimetoka kwake. Nyinyi tombeni, niombeni Mungu tu mambo yafunguke, yafunguke. Kumbe yeye pengine ana kigunia pia ameambiwa tukue mwenyewe hunuka ndaa pale alipo. Niombeni Mungu mambo yafunguke, nitawaletea zaidi ya hizi. Tumeelewana? Fanyeni bidii tu. Fahadha tashabbu'un bima laysa fihi, mwenye kufanya hivyo amefanya tashabbu, amekuja na tabia ya kujidhihirisha kwamba yeye ni mtoaji na kwamba yeye ni mpenda kheri, na kumbe sivyo alivyo. Hatari yake ndugu zangu, katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu asema, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, usidhani wale ambao wanataka kusifiwa kwa mambo wasioyafanya. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, usidhani kwamba wataokoka na adhabu yetu. Vacho vatashabu, tukianza na khatibu ambaye ni talibu ilmu, yoyote mwenye kutaka masifa na kujionesha yuko hali fulani na sivyo alivyo, hatari hii. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, wasidhani kwamba wataokoka na adhabu yangu kwa masifa walioyafanya. Hapo utasifiwa, fulani mpenda kheri, ametoa, ni mtoaji hivi, na utafura utakuwa kama fenesi kito. Tumefahamiana? Lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala yuwajua zile sadaka za nani, na yuwajua kwamba wewe umepewa ni amana na sio muhusika. Haya yanakuja wakati gani? Ibn Rajab al-Hanbali yasema, inna man azumati dunya indahu, mtu ambaye hii dunia ameitukua ikawa kubwa kwake, ahabba almadha wa kariha dhamma, hupenda kusifiwa na akachukia kukejeliwa. Farubbama hamalahu dhalika, hili la kupenda misifa, mtu kupenda sifa humpelekea ala tarki kathiri min alhaqi khashyata dhammi, akawacha haki nyingi kwa sababu ya kuogopa watu watamkejeli, watu watamtukana, watu watamgoa mwenye sifa. Wa ala fi'li kathirin min albatili rajaa almadhi, na mwenye kupenda sifa aweza kufanya mambo mengi ya batili kwa sababu tu apate watu wawe ni wenye kumsifu. Ali radhiallahu anhu asema, Ajibtu liman yusafu bil khairi alladhi ya'lamu annahu laysa fihi kaifa yarda. Nashangaa mtu ambaye anasifiwa kwamba yeye ni mtu wa kheri na yuwajua kwamba yeye si mtu wa kufanya mambo ya kheri ya kutoa, vipi waridhika? Vipi waridhika? Hata wale uliowapelekea, ikitokea kwamba amekusifu pale pale mbele za watu, wallahi ndugu yetu huyu kajitolea kheri kufanya kheri hii, kataa, mwambie la la la, Sheikh, si mimi bwana, hizi ni sadaka mimi nimepewa, nimewaletea, na mimi nina ajri kwa kuwaletea, sio kwa kufanyeje, sio kwa kutoa. Lakini pale ukiambiwa na kamera hizi, basi huipanua mikono kishindo, na kama hairekodiwi, hebu chukua video, toeni, semeni twashukuru, yani juhudi zenu tumeziona. Si wewe mwenyewe pia una kigunia, au sivyo? Tayib. Al-amru thalith, jambo la tatu katika tashabbu, huu ni ugonjwa mwingine na ndo ulioenea huu. Asema bi akhdhi al-maqati'i, ni mtu kuchukua mapicha na mavideo kisha kuyaposti katika social media, akaanika pale ya kwamba yeye ni mtu ana pesa zake. Tumefahamiana? Hii ni katika tashabbu na wapata madhambi, na hakuna jambo lolote ambalo unafaidika kwenye hilo. Huna pesa, huna, muombe Mungu akupe, wasalullaha min fadlihi, khalas. Usilazimishe ufike pahali ambapo Mungu hajakufikisha, usilazimishe. Hujapewa taklifi hiyo. Pengine mtu mbona hatukuelewi, mtanielewa eh? Mtu ni mtu wa kupiga lundi, kanyaga lundi mpaka viatu vimekwisha. Umeelewana? Lakini ataka kuonyesha watu kwamba yana gari naye ni hodari manake, basi atafute rafiki au mtu yoyote mwenye gari mpira wa kisawa sawa, basi angie pale afungue na mlango, kisha mwambie nipige na hiyo iPhone 17 itoke vizuri. Aketi pale achie pozi kwenye steering, alafu atukuliwe ile picha, kisha nirushie kwa simu yangu. Dakika mbili mara iko TikTok, kisha ameandika cheki mnyama huo. Wewe ni mzee lundi, huna mnyama wowote. Tumefahamiana vizuri? Hii ni tashabbu na ni kujiweka daraja ambayo hujafika bado. Huna gari ndugu yangu, usilazimishe kwamba wewe unalo na huna. Tumeelewana jamani? Ama uende ofisi ya mtu unaelewana naye, umuombe pale akupangie laki kama 4-5 kwenye meza, na kuna na laptop pale, uketi kisha uwe wazihesabu, kisha na pozi basi na miwani, kisha achiandike, tumia pesa ikuzoee. Yeye shilingi 50 ya tuktuk hana, nda nini yote haya? Kwa nini yani? Kwa nini ufanye hivyo? Tumeelewana vizuri? Hakuna faida ya aina yoyote, na haya ndio maisha ya Waislamu hivi sasa. Vijana wenzangu, kama huna pesa huna, muombe Mungu akupe, na akikupa pia si haki pia kufanya hivyo na kuposti kuonyesha watu kwamba wewe waishi kwenye maisha ambayo ni mazuri. Waishi kwenye rumu moja, eh? Rumu moja choni, ummatu Muhammad wazima, rekodi kwenye rumu yako, waonyeshe watu uhalisia wa maisha yako, lakini usitafute yaliyoko Nyali, kwenye geti ukavaa na bukta na vesti, basi kawa huchezea maua, maanake uketi Nyali. Hapana, tusiendeni hivyo kabisa, tusiendeni hivyo. Si haki kufanya hivyo kwa sababu sheria yetu ya Kiislamu imetukataza. Ama upande mwingine katika hili la tatu, ndugu zangu, ni masala ya nikaha pia. Mababa harusi na mabwana harusi pia wamo kwenye hili, kudhihirishia watu maisha yao wanavyoishi, ya kwamba wao wapendana sana, kutukuana mmoja kama zake kwenye kito, wako kwenye ndege, wako kwenye nini, kumbe uhalisia hula makonde kila siku ya nini. Alafu sasa hakuna kitu kibaya kwamba uweke kile kitu ambacho umekiweka na majirani zako wajua hum fulani, pengine usiku walisikia ukila makonde, hata usubuhi imekuwa ati tupendana sisi mpaka kuzikana sisi, wajichekesha maskini mwenye. Ukipita unasema jamaa alikula makonde jana. Ya nini yote hayo?
Weka uhalisia, na nasema tena, na uhalisia ikiwa ni kweli mwapendana kikweli, si lazima uchuekee jamani, mtachuchomoa nyinyi. Wewe na mkeo, wewe na mumeo, ni nyinyi baina yenu mapenzi, simuonesha ni nyinyi Arabu. Zile picha si una namba yake wewe, mtumie yeye, mwambie maneno yote, mwambie yeye mhusika, utachuchokesha sisi. Watuelezea wanaume wenzako kwamba wampenda mkeo, tufanyeje Rabbi? Wataka tufanyeje? Wataka iweje? Yani mambo ambayo hayana maana shekh, katika social media ambayo yameenea. Kisha wajitafutia hasad mwenyewe. Kuna wenye kuangalia maskini yeye huteswa na mume, watoto wameatiwa yeye, nyumba halipi, kisha akiangalia kuone mwenzake namna unavyobebwa na magari, japo si yako, lakini hajui maskini yeye ajua kwamba watu ndivyo wanavyoishi katika maisha ya ndoa. Ndipo pale mahasadi yakatuingia kwa sababu ya kujitakia sisi wenyewe. Haya yote ndugu zangu katika iman ni katika tashabbu bima laysa fika, na ina athar na ina maafa makubwa sana katika sheria yetu ya Kiislamu. Jambo la kwanza, tabia ya tashabbu ni kumpokonya watu haki zao, kama nilivyosema kwenye masala ya sadaka, aliyetoa ni mwingine, watakaosifiwe wewe, umechukua haki ya mwenzako. La pili ni utakuwa na qalaq, dukuduku na wasiwasi katika maisha yako. Manake waogopa sije siku ukweli ukajulikana. Wewe umetuonesha una Prado, mara siku ya ghafla onekana jamaa upiga lundi. Ah, Sheikh vipi bwana? Iko wapi ile gari yako? Ah, jua mazoezi. Asema zoezi si lako, ilikuwa lile gari ulilopiga picha sio lilikuwa si lako. Sasa uhalisia tumeuona. Sasa takuambia watu kwamba leo nimeamua nifanye mazoezi, nitembee na mguu. Haya yote yanatokea kwa sababu ya at-tashabbuh. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, ni ujumbe mzito huu ambao ndio ulioenea katika social media kuhusiana na masala ya at-tashabbu, nikiwa na imani inshallah, hususan wale mabarobaro wenzangu, ya kwamba wataufanyia kazi wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliotoa. Akhiran, katika masala haya ya social media vile vile kuna jambo limejitokeza hivi karibuni ambao ni maarufu kwa kila mmoja, wanaita wenyewe summer tide. Haya yote ni katika fasad na maovu yanayotokea katika social media. Suala hilo walillahi alhamd limepigwa vita na watu tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, kuonyesha kwamba ni jambo liko kinyume na maadili ya dini zote zinazojulikana, upande wa manasara na upande wa Waislamu na wengineo wamejitokeza katika vyombo vya habari kukemea masala kama haya yaliyofanyika mji jirani, machafu yale na desturi ambazo haziendani na miji yetu kama hii ambayo ina tarehe ya heshima na adabu na dini tukufu ya Kiislamu namna ilivyopewa kipaumbele. Lakini tatizo bado liko pale pale. Tatizo ni kwamba haya yote yaliyotokea, ikhwatal iman, yana sababu.
Na kuna watu wanaotakiwa kulaumiwa. Kuna watu wanaotakiwa kulaumiwa kwenye hili lililotokea na mengine yanayotokea kuhusiana na wanawake vile vile. Kuna watu wanaotakiwa kulaumiwa. Na kwa kinywa kipana bila ya kuogopana macho, ndugu zangu katika imani, ni kwamba anayestahiki kulaumiwa kwenye haya ni sisi tuliohudhuria hapa, wanaume. Wanaume ndio wanaostahiki kulaumiwa. Anasema Bakri Abu Zaid katika kitabu chake Hirasatul Fadila, inna fasada an-nisai sababuhu al-awwal tasahulu rijal, hakika ufisadi unaopatikana kwa wanawake, sio sababu ya kwanza ni kuzembea kwa wanaume. Na tukisema wanaume, kila mmoja aliyehudhuria hapa ana cheo kimoja kati ya hivi vyeo vitatu, ama wengine wana vyeo vyote vitatu. Wale wanawake walioko katika social media, tuambie neno ukweli, japo kutatukanwa watu, lakini matukano na kejeli hazibadilishi ukweli. Haki itabakia kuwa ni haki na ukweli itabakia kuwa ni ukweli. Wale wanawake walioko katika social media wanavyojianika pale, ima ni watoto wa watu wale, wana wazazi wale, hawakutoka mwichuni. Taka tuelewane vizuri. Hakuna mwanamke yoyote katika social media aliyezaliwa na mti ama alitoka mbinguni akateremka buru akaja akaanguka kwenye majengo, haijulikani ni mtoto wa nani. Ana wazazi huyu, na miongoni mwa wazazi ni baba. Ana baba, kwa sababu huyu mwanamke kwenye social media ana babake wa kiume. Mwanamke huyu huyu kwenye social media ana ndugu yake wa kiume. Tumeelewana vizuri? Ana ndugu yake wa kiume. Na mababa ni sisi na makaka ni sisi hapa. Ama kuna makaka wengine? Hakuna. La tatu, wale wanawake katika social media wana waume zao, na waume ni sisi hapa. Kwa hivyo maneno ya Bakri Abu Zaid kusema kwamba ufisadi wa wanawake sababu ya kwanza ni tasahulu rijal, wallahi hakukosea rahimahullahu ta'ala. Uzembe wa wanaume, sisi tulioko tumezembea kwenye masala ya wanawake, na kuzembea ni kuacha ile kawama tuliopewa, biilzamihinna bihuquqillahi, kuwalazimisha wafuate haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafanya waache ufisadi. Ile kawama tulipewa sisi, arrijalu qawwamuna ala nisa, tumeiacha. Baba mtu, na tukizungumza haya twazungumza mababa wanaojua mabinti zao wako social media, na ndio wengi kuliko wasiojua. Na tukizungumza haya tunazungumza mabradha wanaojua madada zao wako social media, na ni wengi kuliko mabradha wasiojua. Waume ndio usiseme. Na ukitaka ushahidi, watu na wachukane shauri zao, tutasema ukweli mambo yalivyo. Ukitaka ushahidi, mabradha wenyewe hufanya video na dada zao, wataka nini zaidi ya hapo? Ukitaka ushahidi, baba mtu hufanya video na binti yake. Ukitaka ushahidi, mume wa mtu hufanya video na mkewe kabisa. Ukamwona mke mara unaona midevu imetoka, wewe ufai, huna mpango, huna mpango. Alafu wewe maneno mengi, umma umepotea, wewe ndio sababu ya umma kupotea. Lakini wasemaje? Wangesimama wanaume, baba kwa upande wake, mume kwa upande wake, brother kwa upande, thubutu, kungepatikana wanawake katika social media? Hapana Sheikh. Na wangepatikana wa kuhisabika ambao hawajulikani wazazi wao wako wapi, ama pengine wazazi wamefariki, lakini namba kubwa wazazi wako, waume wako na mabradha wako. Na ni fakhri kwao mtu hujitokeza aona mambo ya kawaida. Huo si uume ndugu zangu. Uume si mwili na chuma kikubwa, la.
Masahaba walipomcheka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba mwangalie huyu mwembamba mpaka upepo wamtukua, Mtume akamwambia mwacheka nini? Akamwambia twacheka uembamba wa Abdullah. Mwambia mwacheka ile miguu ile siku ya Kiyama ni mizito kushinda chochote kile, kushinda jabali la Uhud. Jabali, hebu niambie, mwanadamu na jabali uzito wapi na wapi? Mtume hakuangalia kifua kikubwa na kiasi cha kibodi, haangalii hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuangalia hilo, aliangalia imani na dini aliyokuwa nayo Abdullah ibn Mas'ud. Hao ndio wanaume wanaoweza kubadilisha mujtama na wakasimama kama wanaume. Wanawake wangenyooka. Ukiona nyumba mwanamke afanya atakavyo, usiseme ni mwanamke, sema ni yule mume amenyamaza kimya, akitoa sauti upigwa ngoto. Ndo maafa yakawa hivi yalivyo. Tuweni wanaume wa kikweli kweli, ili wake zetu, dada zetu, mama zetu wakae katika mstari ambao ni wasawa. Usitafute mambo mengine, sijui sababu ni nini. Sababu ni sisi tuliohudhuria hapa. Mwenyezi Mungu atuongoze barabara ya sawa. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.